Naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye imempendeza kukutana tarehe ya leo kwa ajili ya kujadili mambo ya msingi yanayohusisha afya zetu. Nimesema mwanzoni, lakini naomba nirudie tena kuwapongeza. Tumefanya kazi kubwa na nzuri mwaka jana. Wilaya yetu imefanya vizuri sana. Tuliondoa ile redi ile. Sisi tunataka kijani tupu. Tulikuwa na changamoto ya watoto wetu kutopata chakula shuleni. Tumefanya kazi nzuri, mambo sio mabaya. Sasa kwenye eneo hili naomba nisisitize kwamba kila mtendaji wa kata ahakikishe anawasimamia watendaji wote na watumishi wote waliopo kwenye kata yake, wahakikishe kwamba wanafunzi wanapata chakula bora, chakula bora chenye vile virutubisho vyote ambavyo vipo kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Afya. Hili la wanafunzi kula chakula nawapongeza sana, mmefanya vizuri. Shule zetu zote wanafunzi wanakula chakula. Kazi moja tu tulio nayo sasa kama watendaji wa kata ni kuhakikisha kwamba tunafuatilia shule kwa shule. Je, chakula wanafunzi wanachokula kina virutubisho? Kina lishe? Kwa sababu malengo ya watoto kula chakula ni kutengeneza vijana wetu hawa wawe na afya bora, wawe na uwezo wa kufikiri, wawe na uwezo wa kufanya maamuzi, wawe na uwezo wa kufanya kazi kwa weledi. Na ili waweze kupata afya bora, sio kila chakula kinaweza kikawapa afya bora. Lazima wale chakula bora chenye vile virutubisho ambavyo vipo kwenye miongozo ya Wizara ya Afya. La pili, tuna wajibu wa kuendelea kutoa elimu. Amezungumza afisa lishe hapo kwamba kuna zile timu zilizoko kule kwenye vijiji vyetu, twende tukazisimamie, zitambae kule kwenye kaya za wananchi wetu, ziendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu juu ya umuhimu wa kula chakula bora, juu ya umuhimu wa kutunza afya zetu. Na tunapozungumzia habari ya afya, sio kula tu, na kutunza hata hii afya tulionayo. Kama unakula chakula unawi mikono, maana yake ni nini? Huwezi kuwa na afya bora. Kipindupindu kitaingia kwenye mwili wako. Una afya tena? Si umeshakuwa mgonjwa unakufa. Ndio, ni pamoja na kutoa elimu ya usafi wa mazingira yetu. Tuna vijana wetu wako mashuleni, tunayo maeneo makubwa kwa ajili ya kilimo. Tunahitaji mboga, ni sehemu ya chakula bora. Tunahitaji matunda, ni sehemu ya chakula bora. Tunahitaji mayai, ni sehemu ya chakula bora. Kwenye yale makundi ya vyakula, tukawahimize wakuu wa shule, tukawahimize walimu wakuu watenge maeneo ya bustani za mboga na matunda kwenye shule zao kwa ajili ya wanafunzi wa zile shule. Hakuna sababu shule ina ekari zaidi ya 5 wanaenda kununua mboga na maji hapo, wanaenda kununua matunda, eneo lipo na maji